Habari gani mtazamaji wa The Chanzo? Ramadhani Karim, karibuni tena kwenye mfululizo wa matangazo na mahojiano ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo. Haya ni mahojiano yetu ya kwanza tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani uanze. Kwa hivi siku za karibuni, kama utakuwa umefuatilia kwa karibu, kumekuwa na fukuto likiendelea likizihusisha kampuni kubwa mbili za uzalishaji wa saruji hapa nchini. Kampuni ambayo inazalisha saruji ya Twiga inaitwa Twiga Cement na ile ya Tanga Cement. Lakini pia kuna mamlaka za kiserikali zimekuwa zikihusika humo ndani, ikiwemo Tume ya Ushindani wa Kibiashara, lakini pia Mahakama ya Ushindani wa Kibiashara. Na sakata lenyewe linahusiana na mpango wa hii kampuni ya Twiga au kampuni inayozalisha Twiga Cement kutaka kuimiliki au kwa Kiingereza wanasema kuiacquire kampuni inayozalisha au hisa asilimia 60 na kitu za kampuni inayozalisha saruji ya Tanga Cement. Katika utaratibu ambao umekuwa na mashaka kwa baadhi ya watu, ikiwemo kampuni nyingine zinazozalisha saruji. Kwa mfano, moja kati ya kampuni ambayo ilijaribu kupinga au inapinga uamuzi huo ni kampuni inaitwa Chalinze Cement, na wanazalisha saruji. Lakini pia chama cha walaji Tanzania kiliingia kati nacho kikawa kinapinga uamuzi huo kufanyika, yani Twiga isiiacquire Tanga Cement. Lakini pia kuna watu binafsi ambao wao baada ya kufuatilia na kuona kinachoendelea wakaona kwamba hiki ni kitu ambacho hakipaswi kuendelea. Na moja kati ya watu hawa ni Bwana Peter Hellar. Yeye ni mwanasheria lakini ni mwananchi wa kawaida pia, na mlaji na mtumiaji wa saruji. Kwa hiyo na yeye akaamua kama kuongeza nguvu kwenye huu ili vuguvugu au huu mchakato wa kuzuia kampuni ya Twiga isiacquire kampuni ya Tanga Cement. Sasa tuko naye leo hapa studio za The Chanzo. Amekuja na tutakuwa tunazungumza naye kupata kufahamu kwa nini aliamua kuchukua hatua hiyo, na ni hatua gani alichukua, mchakato kwa sasa unaendeleaje, na kwa nini hili jambo linahusu maslahi mapana ya taifa na kwa nini kila mwananchi anapaswa alifuatilie. Brother Peter, karibu sana The Chanzo.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Labda pengine kwa watu wasiokufahamu, labda utupe ka background kadogo tu kuhusu yani Peter Hellar ni nani na
Kwa kifupi tu, mimi Peter Hellar ni raia kama raia mwingine yoyote. Pia kwa kitaaluma mimi ni mwanasheria, ni wakili wa kujitegemea na ni mfanyabiashara pia. Ukiongelea kuhusu swala la lililopo mbele yetu kikatiba kama mwananchi na pia kwa dhumuni la uanzishwaji wa sheria ya ushindani, inanipa haki pale napoona maslahi makubwa yanaweza yakawa kwenye shaka, napata haki ya kuweza kuingilia kwenye swala kama hili ambalo liko mbele yetu, na ndiyo haswa nilichokifanya.
Yeah.
Sio mimi tu, naamini kuna watu wengine washaingilia kabla hata huo mchakato hujafanyika, kwa sababu wanapata haki hiyo kikatiba na kisheria ya ushindani.
Yeah, labda pengine kwa mtu ambaye hajui labda pengine kwa kifupi unaweza ukatupa background au kwa Kiswahili inaita usuli, yani swala hasa Ni nini? Ni nini kinaendelea?
Kwa kifupi, Tanga Cement ni kampuni ambayo inazalisha simenti ya Tanga, na Twiga Cement pia inazalisha simenti ya Twiga ambayo Twiga Cement inamilikiwa na kampuni inaitwa Sankem International DA, ni ya Kifaransa nadhani, na hawa ni players wakubwa kwenye market, kwenye soko la simenti. Ni soko ambalo ni muhimu kwa sababu simenti ndio ina matumizi makubwa kwa kawaida kwa wananchi wa kawaida, lakini na public, ukianzia kujenga barabara na majengo. Kwa hiyo ni commodity ambayo ina umuhimu wa kitaifa. Sankem International DA ambao ndio wamiliki wa Twiga Cement walitaka kununua share za Tanga Cement, asilimia 69 za Tanga Cement, na kwa mujibu wa sheria, kutokana na matakwa ya sheria ya ushindani, walifanya hivyo kwa kupitia tume ya ushindani, Fair Competition Commission, ambayo ndio ina mamlaka haswa ya kusimamia, kwa Kiingereza tunaita merger na acquisition. Imepewa mamlaka hiyo kwa mujibu wa
Ambapo Merger na Acquisition ni kampuni moja kumchukua umiliki wa kampuni nyingine.
kuichukua nyingine, kampuni nyingine, na kuna threshold ambayo sheria imeseti merger na acquisition ikiwa yenye value fulani ni lazima upitie huko. Kwa hiyo walifuata taratibu zote za kisheria kwenda kupitia FCC, na FCC, Fair Competition Commission, walifanya taratibu zote za kuchunguza iwapo hii merger and acquisition ikifanyika haitakuwa na athari kwa watumiaji. Na athari ni kwamba je, Twiga Cement akiacquire Tanga Cement hatakuwa na monopoly kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inazuia ni kuzuia mtu mmoja kuwa na nguvu kubwa kwenye market ambavyo anaweza akadictate bei ya bidhaa. Kwa hapa tunaongelea kama cement, na akiweza anaweza kaifanya ikawe juu na ikamwathiri mwananchi au mtumiaji. Na hili ndio ilikuwa sababu kubwa ya hata chama cha walaji consumer nao kuingilia kati hiki Twiga Cement kwa mara ya kwanza alipotaka kuichukua Tanga Cement. FCC ilifanya kazi yake na ikaona kwamba Twiga Cement akiacquire Tanga Cement kwenye market atakuwa na asilimia 68 ambayo inavuka threshold iliyokuwa set.
FCC ndo aligundua hiyo.
Aligundua kwa sababu ukipeleka maombi yako kwamba unataka kufanya acquisition au merger, wao wanafanya uchunguzi kwamba itakuwaje hiki kitokea kwenye soko itakuwaje. Kwa ripoti yao ya kichunguzi ilionyesha kwamba iwapo Twiga Cement ataiacquire Tanga Cement atakuwa na asilimia 68 kwenye market. Threshold limit iliyokuwa set na sheria, ukomo wa asilimia ambazo mtu mmoja hapaswi kuwa nazo ni asilimia 34. Kwa hiyo angekwenda kuwa na asilimia 68 ambazo ni nyingi, angekuwa na monopoly ambayo ingeweza kumsababishia akapanga bei kwa atakavyo yeye. Na hii ina athari kwa walaji, kwa watumiaji ambao sasa akiamua iwe bei ya juu angeweza kuamua iwe bei ya juu kwa sababu yeye ndio ana share kubwa kwenye market. Kwa hiyo kwa uchunguzi wao wakaona kwamba atafikia asilimia 68. Walitaka kuendelea na hivyo, lakini kukawa na intervention, kukawa chama cha walaji kwa mujibu wa sheria na wazalishaji wengine wa simenti kama Chalinze Cement na watu wengine wakafaili mahakama ya ushindani, Fair Competition Tribunal, wakiomba zuio hichi kitu kisifanyike kwa sababu kitakuwa na athari kwa wazalishaji wa cement na kwa walaji. Na Fair Competition Tribunal ikasikiliza maombi haya, ikaya consolidate, ikayajumuisha kwa pamoja na kuyatolea maamuzi. Maamuzi yao ilikuwa ni kwamba kutokana na findings na kutokana na walichokigundua Fair Competition Commission kwamba iwapo Twiga Cement ataiacquire Tanga Cement atakuwa na share kwenye soko ya asilimia 68 ambayo ni zaidi ya kiwango kilichowekwa cha asilimia 34. Kwa hiyo hichi kitu kisingeweza kufanyika, kisingetakiwa kufanyika, na akatoa ruling, akatoa judgment, akatoa hukumu Fair Competition Tribunal kwamba lile swala la maombi ya Tanga Cement kuiacquire Twiga Cement limezuiwa.
Nani?
Kwa Kiingereza walisema hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Hii ni hukumu iliyotolewa mwaka jana na ilitolewa na Fair Competition Tribunal kwamba haya maombi ya Twiga Cement kuiacquire Tanga Cement yamezuia, na judgment ilikuwa wazi kabisa kwamba the application is prohibited, yamezuiliwa kwamba lisiendelee. Na ilikuwa ni public interest kwa mujibu wa sheria kwamba likitokea hivyo Twiga Cement atakuwa na monopoly kwenye market. Kwa hiyo mahakama ya biashara ya ushindani wa kibiashara ikatoa zuio na iko very, very clear, ni wazi kwamba hii mahakama ya ushindani wa kibiashara imeanzishwa kwa sheria ya Bunge, ni mahakama kama mahakama nyingine na imeanzishwa kwa mujibu wa sheria, inapaswa kuheshimiwa. Maamuzi yake yanapaswa kuheshimiwa na ni maamuzi ambayo yanalinda public interest, interest za jamii kwa ujumla, wazalishaji wa simenti, watumiaji wa simenti, kwa aspect hii tunayoongelea kwa swala simenti. Kwa mahakama ilitoa hukumu iliyozuia huu mpango wa Twiga Cement kuiacquire Tanga Cement. Swala likawa limesha pale, na ilisema kabisa hili swala liko prohibited, haliwezi kuendelea. Lakini cha kushangaza, mwezi Februari mwaka huu kupitia gazeti la Daily News ikatokea tena tangazo lililotolewa na Fair Competition Commission kwamba Twiga Cement anataka tena kuiacquire Tanga Cement na anataka kuacquire share zile zile, asilimia zile 69 za zile zile share asilimia 69. Kila kitu ni kile kile kama kilivyokuwa mara ya kwanza, na najua kuna wadau walikwenda kupinga kwenye commission kule, lakini ikatupiliwa mbali na wengine wakakwenda tena kurudi kwenye mahakama ya ushindani wa biashara kuomba zuio kitu hichi, kupinga kinachoendelea kufanyika. Swala liko bado kwenye mahakama ya biashara. Kuna watu tofauti ambao wamefanya, nikiwepo mimi Peter Hellar kama raia, kama mtumiaji wa simenti naipata haki ya katiba na kisheria, napoona maslahi yangu yanaweza yakaathirika, naipata na huru na haki ya kufanya hivyo. Kwa mimi ni mmoja wa watu waliofaili mahakama ya ushindani wa biashara, Fair Competition Tribunal, nikipinga tena swala la Twiga Cement kuiacquire Tanga Cement. Kinachonishangaza, hizi zote ni mamlaka zilizoandishwa kwa sheria ya Bunge, mahakama za kiserikali mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya wananchi na wazalishaji watumiaji na walaji. Hakuna kitu ambacho hata kwenye tangazo la tarehe 13 mwezi wa pili lililowekwa pale na Fair Competition Commission la Twiga Cement kuiacquire Tanga Cement hawaelezei kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika kwenye soko ambayo pengine yangeweza kuwasababishia Twiga Cement sasa kuwa na uwezo wa kuiacquire Tanga. Ninapoongelea mabadiliko namaanisha kwamba pengine kuna wazalishaji zaidi wameendelea, wametokea kwenye soko, pengine akichukua sasa hizi asilimia hazitafika huko.
Player mpya
Hakuna hayo mabadiliko, hakuna mabadiliko kama hayo, lakini wakaendelea kuweka tangazo na watu waliokwenda kupinga kule commission maamuzi yalikuwa ni ya kutupilia mbali. Ndio maana watu wamekwenda tena kwenye mahakama ya ushindani wa kibiashara. Kitu kikubwa zaidi ni nachokiona ni kudharau maamuzi ya mahakama ya ushindani wa biashara ambayo yaliweka zuio kwamba ni prohibited kwa hili swala kufanyika. Na naamini wanaofanya hili wana upeo na uelewa mkubwa wa sheria. Wangekuwa na uwezo kama walikuwa wanafanya kitu wanachozani ni sahihi, wa kurudi kwenye mahakama ya ushindani wa biashara na kuomba review ya ile judgment kwa kuelezea kuna mabadiliko kwenye soko, na mahakama ingeweza ikapitia na ingeweza ikabadilisha maamuzi yao. Lakini nadhani kabisa mahususi kwa kujua kwamba hakuna mabadiliko yoyote, wametaka kufanya kitu kwa kinyume kabisa sheria, sio kinyume tu ya sheria, na kwa kudharau maamuzi ya mahakama, na ambacho ni kitu ni kibaya. Hizi mahakama zimewekwa kwa ajili ya kuheshimiwa. Zinapotoa maamuzi ya haki, ni maamuzi yanayolinda haki ya watu binafsi na maslahi ya umma pia. Sasa Sidhani hawa Sanchem International DA wangeweza kukifanya hichi kitu kama kingekuwa kinatokea kwenye nchi wawepo kama Ufaransa, kungekuwa kuna maamuzi ya mahakama Ujerumani, of course Ujerumani kulikuwa kuna maamuzi ya mahakama kama haya, kama wangeweza kuyafanyia dharau na kebei kama wanavyofanya hapa.
Ujerumani, ilikuwa ni ya Kijerumani.
Kwa hiyo ni kitu cha kustaajabisha, lakini si washangai wao tu, lakini naishangaa hata Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission, kwa sababu yao iko wazi kabisa, wanaona ya maamuzi na wanajua kwa kutaka kuendelea inanipa hofu ni wanafanya kwa maslahi gani kwa kitu ambacho kimeshatolewa maamuzi ya kimahakama. Wao wanaendelea kutaka kupingana na maamuzi ya mahakama ya ushindani kwa maslahi yapi?
Kwa hiyo baada ya hatua hiyo ya FCC ndio wewe ukafaili tena.
Nimefaili petition Fair Competition Tribunal, mahakama ya ushindani, nikiomba wazuie kitu ambacho kinataka kufanywa, muunganiko kati ya Twiga Cement na Tanga Cement kama ilivyoelezewa kwenye ilivyoombwa kwenye kupitia gazeti la Daily News la tarehe 13 Februari, nikipinga kwa kuzingatia maamuzi ambayo yalishatolewa na mahakama ya mwaka jana, na nikipinga nikiona utaratibu ambao unataka kutumika ni unakinzana na maamuzi ya kimahakama na unakinzana na utaratibu wa sheria.
Na ruling ambayo ndio imetoka, si ndio, ya Fair Competition Tribunal?
Tukumbuke kwamba ruling judgment ilitoka ni mwaka jana. Sasa hizi kuna maombi mbalimbali. Kuna maombi ya kimsingi ambayo yanaomba hilo swala lifanyike, ambayo pia yanataka kuwahoji. Mimi nataka kuwahoji waliopeleka haya maombi kutaka kumuunganiko mwingine wa Tanga Cement na Twiga, wa Twiga Cement na Tanga Cement. Kwani wasiletwe mbele mahakama kwa kudharau hukumu ya mahakama na waweze pengine na kuwekwa jela kwa kufanya hivyo.
Hii iliyotolewa tarehe 24 Machi hii ni
Hilo ni zuio la muda.
zuio la, yani ni kama vile mahakama imerudia msimamo wao.
Imezuia kwa kuzingatia maombi ya msingi ambayo bado hayajasikilizwa. Kwa hiyo hayo ni maombi madogo yalikuwa ya kuomba kinachotaka kufanyika kisifanyike kwanza. Kuna maombi ya msingi. Maombi ya msingi yanaomba hayo, huo muungano usifanyike. Lakini pia maombi ya msingi yanaomba Fair Competition Commission, kiongozi wa mkurugenzi wao mkuu, mkurugenzi mkuu wa Sanchem International DA ambaye ndio mmiliki wa Twiga Cement na mawakili wengine ambao walikuwa kwenye maamuzi ya kwanza, kwa nini wasiitwe mbele ya mahakama na wakawa committed to civil hii ya tribunal, yes, wakachukuliwa hatua zaidi kwa kudharau maamuzi ya mahakama.
Na ni mahakama hii Fair Competition Tribunal.
Kwa hiyo maamuzi madogo yaliyotoka ni kuzuia kama kichi kitu kinataka kufanyika kisifanyike kwanza mpaka hayo maombi ya msingi yataposikilizwa.
Kwenye hii ya Machi 24, huyu hakimu aliyetoa huu uamuzi,
Ni Mheshimiwa Jaji.
ndio Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi anasema kwamba wameshangazwa. Nikijaribu kuisoma, we cannot deny that it has come to us as a big surprise that in less than 5 months since we delivered our decision that another application of the same nature has been entertained by the first respondent, ambayo ni FCC, who went ahead and issued a public notice in the Daily News on 11th of February. We cannot wait to be amused by the respondent as to what gave them confidence to proceed and act contrary to the judgment of this tribunal, should that be the case. Unadhani nini kiliwapa confidence FCC?
Nisingependa sana kuongelea sana maamuzi ya dogo yaliyotolewa hapo kwa sababu hili swala bado liko mahakamani.
Okay.
Kwa mimi ni mwanasheria by profession, naamini swala liko mahakamani, sitaongelea sana aspect za kimahakama, lakini nitaongea tu kwamba hilo ni zuio walilolitoa, kisiendelee kinachotaka kufanyika, na ni zuio walilolitoa na kama ulivyoongea kwamba wameshangazwa kwa sababu maamuzi yaliyotolewa ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Jaji Maghimbi aliyeyatoa na anaelewa msingi wa kuyatoa.
Sawa sawa. Maghimbi.
Kwa hiyo na anashangaa kwa sababu naamini anaamini aliyatoa mbele yao wote. Kwa wanashangaa ni Ni vipi wamekwenda kurudia kile kile kitu ambacho kimezuiwa na mahakama? Ni kitu cha kushangaza.
Sawa sawa. Wewe nini binafsi kilikusukuma ku
Mimi kwa kifupi tu, mimi ni mwananchi, ni mlaji, ni mtumiaji wa simenti na sheria inanipa haki. Kwanza na haki ya katiba na haki ya kisheria iliyoanzisha hichi chombo, kwamba nikiona maslahi yangu yanaweza kuathirika na mimi naweza kuomba kuingilia kwenye kitu kinachotaka kufanyika.
FCC.
Kwa hiyo nimetumia haki yangu katiba na haki kisheria kwenye kuingilia kama mtumiaji wa simenti, kama mfanyabiashara pia, ili kuzuia kinachotaka kufanyika kwa sababu na haki kwa mujibu wa sheria.
Unadhani hiki kinachoendelea ni muhimu kiasi gani, na unadhani kikipita mwananchi wa kawaida anaenda kuathirika kwa namna gani?
Kina umuhimu mkubwa sana. Pengine nadhani hakijapata awareness public, haijawa aware tu kwa kinachofanyika, na niliona tu waziri kivuli wa biashara na viwanda na biashara, naye niliona kwenye YouTube akishangaa kinachofanyika kwamba lakini naamini ni kitu ambacho kitapaswa itakiwa kupigiwa kelele zaidi na mamlaka tofauti ikiwemo bunge, na ni kwa sababu ndio sheria ilipitishwa kwa ajili ya kuwalinda walaji.
Wa ACT Wazalendo.
Kuwalinda walaji tunapoongelea kila siku hii ni simenti, lakini tunapoongelea kila siku mfumuko wa bei ni vitu vinaenda kuathiri moja kwa moja walaji. Vina athari sana kwenye uchumi. Utapokuwa na player mmoja anapokuwa amezidi asilimia 34 kama sheria inavyosema, akakwenda kuwa na asilimia 68 kwenye uzalishaji, atakuwa na uwezo wa kupanga bei ya simenti anavyotaka, kwa sababu literally yeye ndio mwenye nguvu kwenye soko.
Mwenye nguvu.
Na sheria ilitaka kuzuia hivyo ili kusudi kuwalinda watumiaji na kuwalinda wazalishaji wengine pengine. Kwa hiyo tunapoongelea inflation na vitu kama hivyo, ndio madhara yake hayo. Kwa hiyo ni swala ambalo litakiwa kupigiwa kelele, pengine ni uelewa wa umma, siwezi kusema kama ni mdogo, lakini ni swala ambalo watu wenye uelewa wanatakiwa walipigie kelele, kwa sababu linakwenda kuwa na madhara makubwa kwenye soko.
Yeah. Na hii inakwambia nini wewe kama mlaji, hususan linapokuja suala la mamlaka za serikali zilizowekwa kisheria kulinda maslahi ya mlaji? Unadhani mlaji wa Kitanzania analindwa kwa kiasi gani? Taasisi za Kitanzania zinamlinda mlaji wa Kitanzania kwa kiasi gani?
Sheria iko very clear, na ndio imewekwa na inafanya kazi vizuri. Ndio maana tumeona kuna smooth operations kwa sababu ya sheria. Havitokei hivi vitu mara kwa mara, na vinapotokea tunapaswa kupaza sauti. Kwa hiyo sheria kwa kweli iko sawa sawa, na ndio maana tunatumia sheria hiyo hiyo kujaribu kulinda maslahi ya walaji. Kwa hiyo naamini na tribunal inafanya kazi vizuri. Na kinachonishangaza ni kwamba Fair Competition Commission ambayo ndio kwa hatua ya kwanza inapaswa kufanya uchunguzi na kuona hichi kitu kinapaswa kuendelea, yenyewe ndio imetaka kuendelea kukifanya hichi kitu ambacho kiko kinyume na sheria.
Sawa.
Hapo ndio napata hofu. Na sisi kama walaji, kwa sababu tuna haki ya kisheria, ndio maana tumeingia na kwenda kuomba zuio, hichi kinachofanyika kisifanyike kwa maslahi mapana ya walaji, ambayo ina maslahi mapana ya walaji na nchi kwa ujumla.
Kinachofuata sasa ni nini?
Kinachofuata, kuna maombi ya msingi ambayo yako mbele ya mahakama, nayaongelea ya kwangu binafsi, najua kuna watu wengine pia wameomba, yatasikiliza. Maombi binafsi ni kwamba yanataka wale wanaoendelea na huu mchakato waitwe mbele ya mahakama, wahojiwe kwa nini wasichukuliwe hatua zaidi kwa kufanya kitu kilichozuiwa na mahakama, kwa sababu judgment ya mwaka jana ya Fair Competition Tribunal iko very clear, ilisema ime prohibit merger ya Twiga Cement na Tanga Cement kwa kuzingatia matakwa ya sheria, ni contempt of court.
Kwa hiyo ni issue ya contempt.
Of course ndio tumeomba wachukuliwe hatua zaidi za kisheria kisifanyike. Kikubwa ambacho tumekuwa ni kwamba Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission, kwa kufuata mchakato huo, ikiendelea inaweza isiendelee bila kujulisha umma, kwa sababu sheria haitaki, haiwapi wajibu wa kuwajulisha umma kwamba tumeshapitisha hii merger acquisition. Kwa hiyo inaweza kafanya kimya kimya. Kama hakuna public, itaweza kufanya kimya kimya, athari zitakuja kuonekana baadaye. Lakini kwa kuwa sisi tulioona waliotangazwa, tumeomba zuio na tukaona wanaendelea, ndio maana kama mimi nimekwenda kuomba kinachofanyika kisiendelee kufanyika.
Sawa sawa.
Brother Peter, mimi nakushukuru sana. Ilikuwa ni muda mzuri sana wa kuzungumza na wewe kuhusiana na hili jambo ambalo limekuwa likiendelea, lakini hatuoni mijadala mingi sana ikiendelea kulihusu. Labda neno lako la mwisho ni nini? Labda pengine kama una wito.
Mimi wito wangu ni kwamba mamlaka husika hususan mahakama za kiserikali kama Fair Competition Commission ambao ndio wana mujibu wa kwanza wa kusimamia sheria, wajaribu kusimamia sheria kwa matakwa na maslahi mapana yaliyowekwa kwenye sheria ambayo ni maslahi ya umma na maslahi ya wananchi. Pia maslahi ya wananchi ni hata hao wanaoomba wenyewe wasimamie sheria ipasavyo, kwa sababu wakisimamia sheria ipasavyo hichi kinachoendelea kisingeendelea. Ni aibu kwa mamlaka mbili za serikali kukinzana, moja kuidharau nyingine. Haipaswi kutokea.
Unamaanisha FCT na FCT
Fair Competition Commission kudharau maamuzi ya Fair Competition Tribunal ambayo ni chombo cha haki mahakama.
mahakama.
Ni swala ambalo ni aibu kwa nchi ambayo inajinasibu kufuata matakwa ya sheria, sio kitu ambacho kinapaswa kuendelea.
Brother Peter, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana. Shukrani.
Mtazamaji wa The Chanzo, mpaka hapa ndo tunafikia tamati ya mahojiano ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na Peter Hellar. Peter Hellar ni mwananchi wa Tanzania, lakini pia kitaaluma ni mwanasheria, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepeleka mashtaka au ombi la kutaka kuzuia huu mpango wa kampuni ya Twiga Cement kuiacquire kampuni ya Tanga Cement. Mengi umeyasikia kutoka kwake, na bado kesi inaendelea. Tulitaka tu kufanya hivi kwa ajili ya kuendelea kuchochea na kuibua mijadala kuhusiana na jambo hili, hususan kutoka kwenye muktadha wa ulinzi wa walaji wa Tanzania. Nilikuwa nakuendesha mahojiano haya ni mimi Halifa Saidi, na kwa niaba ya waliopo nyuma ya kamera, Shafii Hamis ambaye ameratibu usimamizi wa mahojiano haya, tunakushukuru sana. Tunakutakia Ramadhani njema, mpaka muda mwingine. Kwa heri.